Asante sana.
Tunategemea kwamba leo utawasilisha hotuba yako na wananchi wana hamu na matumaini makubwa kuisubiria Wizara ya Afya. Nini watarajie katika bajeti hii?
Bajeti yetu mwaka huu tumepanga vizuri baada ya kuangalia mifumo yote ya mwaka 2020, 2021 na 22. Kwa hivyo 23 kwenda 24 tumejipanga vizuri na tumeangalia mambo yale ya msingi ambapo bajeti yetu itakuwa na vipaumbele 10. Kwa kweli vipaumbele hivi tunaweza tukavitekeleza kwa muda wa mwaka mmoja huu, tutaweza kupiga hatua kubwa. Kama unavyojua kwamba kwa mwaka jana tumeweza kujenga hospitali 11, moja ya mkoa na 10 za wilaya.
Wilaya.
Mwaka huu ndio sasa hivi tutaanza kazi rasmi kwa hospitali hizi. Kwa hivyo bajeti yetu hii imeingiza kwa ukamilifu wake namna ya kuzifungua na kuziendesha hospitali 11, moja ya mkoa na 10 za wilaya.
Lakini kilio kwa wananchi, mheshimiwa, tokea zilipojengwa mpaka sasa hivi wanaona kimya. Unawaambiaje kuhusiana na hivyo mlivyojipanga?
Kwa sababu gani? Kila kitu kinataka budget. Kwa mwaka huu ndio kutakuwa na budget ya kuziendesha hospitali zile.
Kwa hiyo wategemee mazuri muda mfupi.
Mwaka jana hatukuwa na budget. Mwaka jana kulikuwa na budget ya kujenga. Ujenzi umemalizika, vifaa tiba vimeagizwa, vingi vimeshafika tayari na vinatoka katika hospitali. Kwa hivyo kuanzia mwaka huu hospitali yale itafunguliwa moja moja mpaka zitamalizika na zitakuwa zinafanya kazi yake kisawa sawa.
Mheshimiwa, hospitali ni nyingi kama ulivyozitaja wilayani 10, lakini mkoa mmoja. Kwa hizi ambazo tunazo sasa hivi tumeona kwamba kuna upungufu wa watendaji. Kujenga ni swala la kwanza. La pili, vifaa umeshavitaja. Kuhusu watendaji ikoje?
Kweli watendaji ni tatizo, lakini kwa bahati nzuri mwaka huu, mwaka jana mpaka mwaka huu tumeajiri watendaji 415 tayari na fani mbalimbali, madaktari, manasi wa degree, manasi wa diploma, tumeajiri wafamasia wa degree, wafamasia wa diploma, tumeajiri watu wa maabara wa diploma na wenye degree, watu yani kada mbalimbali tumeajiri. Kweli hatujatimiza hasa matakwa yetu, lakini kwa kweli tumeweza kuongeza idadi kubwa ya wafanyakazi. Na katika bajeti ya mwaka huu vile vile, katika vipaumbele 10 vya mara hii, kipaumbele kimoja ni kuhakikisha kwamba tunaongeza ajira katika kada za afya. Pili, tunatoa mafunzo kwenye kada za afya, mafunzo kote. Kwanza madaktari watapewa ujuzi zaidi, yani daktari wa kawaida aweze kuwa daktari bingwa, wenye diploma waende kwenye degree, kwenye degree waende kwenye master, na vile mafunzo ya muda mfupi. Kwa hivyo tutakuwa na mafunzo ya muda mfupi na mafunzo ya muda mrefu. Kwa hivyo katika vipaumbele 10 vya mwaka huu 2023 2024, kipaumbele kimoja ni kuajiri wafanyakazi wa kada mbalimbali, na pili ni kutoa mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu ili wafanye kazi zao vizuri.
Katika maongezi yako hapo umesema kwamba kutakuwa na madaktari bingwa kadha wa kadha, na sasa tumeona kilio cha wananchi walio wengi kwamba kuna baadhi ya magonjwa wanapata rufaa kwenda nje ya Zanzibar.
Ndio.
Kwa hili mmelitazama vipi kwa hawa ambao watarajiwa
Ili tumelenga kwa upeo wake. Wala hili hatuwezi kumaliza kwa bajeti ya mwaka huu, lakini ndo tunalianza. Mara nyingi tunapata maradhi ambayo kwamba yanatuzidi kimo sisi hapa, ndio tunapeleka kupeleka Dar es Salaam,
au nje ya nchi?
wengine tunapeleka wapi huku KCMC Moshi, wengine tunapeleka India. Unasikia? Tunataka kupunguza gharama hizi. Kwanza tuweze kuwa na hospitali ambayo kwamba zina vifaa vya kisasa, wafanyakazi wa kisasa, kama mfano wake Lumumba. Lumumba ni hospitali ya kisasa, vifaa vya kisasa. Hospitali Lumumba ni sawa sawa na hospitali nyingi huko India, tunapeleka wagonjwa. Kwa hivyo hospitali Lumumba sasa hivi tukifungua, tunaweka kwanza management ya hospitali ile itakuwa si management ya tuliozoea ya Kitanzania. Tutaajiri kampuni ya kumeneji hospitali zote hizi za wilaya 10 na ile ya mkoa. Kwa hivyo kutakuwa na management mpya kabisa ya kuweza kuona kwamba kazi inafanywa kwa mujibu wa misingi ya afya. Madaktari bingwa tutaagiza baadhi kutoka nje na waliopo hapa tutawawezesha kufanya kazi zetu nyingi. Kwa hivyo mwaka wa kwanza huu hatuwezi kumaliza yote, lakini tutaanza kuona tuna madaktari bingwa kutoka nje na madaktari wa Zanzibar wanashirikiana kufanya dawa, kufanya upasuaji na mambo mengine makubwa ambayo tunapeleka nje. Kwa mfano tunao kwa mfano hospitali ya neuro ya mambo ya vichwa na mgongo.
Kwa hiyo
Tuna mabingwa kutoka Spain wale wanakuja hapa wanafanya kazi na mabingwa wetu. Kwanza kazi inakwenda vizuri, lakini pia watoto watapata ujuzi zaidi. Kwa hivyo ni mfano mzuri sana wa kuigwa kwamba tunao uwezo wa kuagiza madaktari kutoka nje wakaja kufanya kazi hapa wakashirikiana na sisi kwa muda mfupi, wiki mbili wiki tatu kwa kambi, na tukawapa vijana wetu uwezo wa kufanya kazi. Na sasa hivi operation za kichwa tunafanya Zanzibar sisi hapa, na za mgongo hapo bara hazifanyiki, Nairobi hazifanyiki.
Mashallah.
Unasikia? Huo ni mfano. Kwa hivyo tunakwenda katika maradhi ya moyo hivyo hivyo ambao tupeleka watu wengi nje, maradhi ya mifupa hivyo hivyo. Tutakwenda step by step, tuamini kwamba kwa muda mfupi ujao hatupeleka tena watu bara wala nje kwa maradhi kama haya.
Nje.
Kwa sababu gani? Tutakuwa na mabingwa kutoka nje watakuja hapa. Ni rahisi kwa daktari kuja kufanya operation hapa watu 15 20, kuliko kutoka watu 20 India.
Haya, Mheshimiwa Waziri,
Muhimu uwe na infrastructure, miundombinu ya kisasa, vifaa vya kisasa vya kuweza kuhimili hayo matakwa ya teknolojia mpya na matibabu kwa njia hizo mpya.
Asante sana, hongereni sana kwa hilo. Vifo vya mama mtoto kipindi cha nyuma kidogo tumeona kwamba vimepungua, tatizo hilo lilipungua, lakini sasa hivi linaibuka, ijapokuwa kwamba karibuni tu tulimsikia yule mama na tukakusikia pia kauli yako, lakini vitendo kama hivi vipo, ingawa baadhi ya wananchi hawavitangazi ama hawaviripoti. Hili unalizungumziaje?
Nasema kwamba katika vipaumbele 10 vya bajeti yetu mwaka huu, cha kwanza nimekuambia, cha pili ni hicho, kuimarisha mifumo yote ya kutoa huduma kwa mama na mtoto, kupunguza vifo vya mama na mtoto. Mpaka sasa bado suala la vifo vya mama na mtoto havituridhishi, viko katika idadi kubwa ambayo haituridhishi. Kwa hivyo tumo katika kupambana kuona tunapunguza vifo vya mama na mtoto. Moja katika sababu ya vifo sana sasa hivi, sababu ni tatu. Sababu ya kwanza, mjamzito kuchelewa kwenda kuripoti kwenye kituo cha afya, mjamzito kuchelewa kufika katika kituo cha afya kwa wakati, mjamzito kufika katika kituo cha afya, wafanyakazi wa wizara ya afya kuchelewa kumshughulikia ipasavyo.
Mheshimiwa Waziri,
Kwa hivyo mawili haya ni ya majumbani kwetu, mama, baba na familia. Moja ni ya wizara ya afya. Sisi tupambana na wafanyakazi wa wizara ya afya, lazima watekeleze majukumu yao, na ambaye kwamba hatekelezi majukumu yake hatutomhurumia. Na toa wito kwa wananchi wote. Suala muhimu katika wizara ya afya ambayo mimi nalisisitiza kama mfanyabiashara kwamba katika biashara sisi tuna mambo mawili, customer care na customer satisfaction, yani huduma kwa mteja, halafu mteja aridhike na huduma yako. Kwa bahati mbaya mambo haya hakuna, nataka lazima wepo.
Ndiyo.
Kwa hivyo wewe mgonjwa au familia hukuridhika na matibabu uliopata, utueleze umefanywa nini ambacho hukuridhia.
Ewa.
Kwa hivyo yule mama alikufa na mtoto, Baba mtu amekuja kuona mimi na kanifahamisha kwamba kuna hili na hili na hili.
Kwa hiyo unawaambiaje wananchi wengine wakufate wewe au waende?
Waje waturipotie kama hakuridhika na huduma tunawapa, watueleze.
Kwa haraka haraka, Mheshimiwa, wakati tumebakiwa na dakika moja, wananchi wamekosa imani na watendaji wa Wizara ya Afya kutokana na utendaji wao, lakini pia na kauli zao zinakuwa za moto.
Moja tu.
Kwa hili unalizungumziaje?
Si wote, ni baadhi tu. Na unaambiwa kwamba samaki akioza mmoja aozesha wote, lakini nasema kwamba wako wafanyakazi wazuri, mahodari, wanaojituma, na naomba hawa tuwasifu, na wale walikuwa hawajitumi, wajeuri, tuwaeleze, tuwafichue. Tukifanya hivyo, kwa hivyo tutaweza kuweka ile wale wanafanya kazi watapata moyo. Lakini sasa hivi tukawashambulia wote, mpaka wale mahodari nao watavunjika moyo. Kwa hivyo wanafanya vizuri, tuwape moyo, wanafanya vibaya, tuwaseme wanafanya vibaya.
Nikushukuru. Wamefanya vibaya, lakini pia tuwape imani wananchi, tuwarejeshee kwa Wizara ya Afya, si ndio?
Ndio. Sawa sawa, wananchi, Sisi tuko kwa ajili yenu, na tuambieni kama mnaridhika na huduma zetu, tuambieni tunapokosea, na sisi tuko tayari kujirekebisha.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mazrui kwa maelezo hayo mafupi lakini yenye kujenga. Mimi nikutakie uwasilishwaji mwema katika hotuba yako.
Asante.
Lakini pia utekelezaji mwema katika kazi zako pia, pamoja na wote ambao wako chini yako.
Asante. Asante sana. Nashukuru sana.
Asante.